Uhali gani mtazamaji wa TR4 Media, na sasa ni wasaa wa Dunia na Matukio. Jina langu Aisha Salum. Shule huenda zikafunguliwa wakati wowote nchini Kenya baada ya kufungwa tangu mwezi Machi kutokana na kuzuka kwa mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona. Hii ni baada ya mpango wa kuzifungua shule leo Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 10 na kusitishwa kwa muda majadiliano kuhusu hatua zilizochukuliwa na wazazi pamoja na serikali ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi unakuwepo. Hata hivyo, wanafunzi watakaotakiwa kufungua shule ni wale wa darasa la 4, darasa la 8 na wa kidato cha 4 waliotakiwa kuripoti shuleni. Lakini pia baadhi ya wanafunzi katika shule za kibinafsi watalazimika kusalia nyumbani. Hii imesababishwa na baadhi ya wamiliki wa shule hizo kipindi cha korona kuzibadilisha shule hizo na kuzifanya maeneo ya kibiashara, ambapo kwa sasa hali hiyo inawalazimu wanafunzi waliokuwa katika shule zilizofungwa kutafuta maeneo mbadala. Cha kusikitisha ni kwamba wazazi wengi wana wasiwasi kuhusu hali ya usalama ya watoto wao, wengi wakishindwa kutafuta karo na kununua vifaa vya kusomea, ambapo wazazi wengine hawakutarajia kufunguliwa kwa shule na walizani hali iliyopo hivi sasa itaendelea hadi mwaka ujao. Lakini wengine wanalalamika kwamba kufungwa kwa sehemu nyingi za kufanyia kazi, mbali na masharti makali ya kukabiliana na virusi vya korona yaliyotolewa na serikali, lakini bado hali ya kiuchumi imekuwa ngumu, huku wengine wakijiuliza unawezaje kumpa mzazi wiki moja kufungua shule ambazo zilikuwa zimefungwa kwa miezi kadhaa, wakitarajia kununua sare mpya za shule na kulipa karo. Na tukielekea katika anga za michezo na burudani, tetesi za soka huko barani Ulaya, mkufunzi wa Inter Milan Antonio Conte ana mpango wa kuwasilisha ombi la kumsajili mshambuliaji wa Manchester City na Argentina Sergio Aguero mwenye umri wa miaka 32 ambaye kandarasi yake inatarajiwa kukamilika mwisho wa msimu huu. Na ombi la West Ham la kumnunua mshambuliaji wa Norway Joshua King mwenye umri wa miaka 28 lilikataliwa na Bournemouth, ambapo The Hammers bado wanaendelea na mazungumzo kuhusu usajili wa winga wa Brentford na Algeria Saidi Benrahma mwenye umri wa miaka 25, ambapo pia huku West Ham wanakaribia kukubaliana dau la uhamisho wa kumsajili Benrahma kwa pauni 25 pamoja na marupurupu. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika Dunia na Matukio. Nikusii endelea kutufuatilia TR4 Media. Jina langu Aisha Salum.